Sana. Mimi kwa majina kamili naitwa Joseph Swahili Asamba, nikiwa ndio Secretary General wa Vijana Tujue Gava. Na mimi mambo ya one term sijawahi fikiria, hata tangu nizaliwe sijawahi enda mara moja, zinakuanga mbili na zaidi, na wakati mwingine zinashikanishwa, na ukishikanisha ndio watu wanasikia vizuri, ukishikanisha ndio nchi inasikia vizuri, na ikiwa tamu sana unaongeza ya tatu. Kwa hivyo saa hii tunazungumzia tu two term, tunazungumzia two term. Itafika mahali tutaanza kusema three. Ikiwa tamu sana tutasema iongezeke. Kwa hivyo leo hii tuko mahali hapa tunasema ya kwamba Vijana Tujue Gava tumeanza rallies zetu across the country, kwa sababu tuligundua ya kwamba vijana wanaambiwa tu serikali ni mbaya, lakini hawajawahi ambiwa ni nini takana wachangie katika serikali ili ikuwe tamu zaidi. Unajua hata watu wanasema shoti moja ama shoti mbili. Hiyo shoti moja yenye unasema utakata wewe uchangie ndani, wacha tu mtu mmoja anaifanya. Hata hii ya pili tena natakana uchangie ndani. Kwa hivyo tunataka mambo ya serikali inafanya, wale tu tuseme tu ya kwamba ati vijana wanaumia. Hapana, lazima tutambue ya kwamba kwa nini wanaumia na ni wapi inaweza shikwa ili waweze kufanya vizuri. Kwa hivyo kabla ya kuendelea, kuna viongozi ambao tumetembea nao na tunasukuma nao hili gurudumu. Watakuja hapo kwa dakika mbili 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 wanene pamoja nasi. Kiongozi wa kwanza ni organizing secretary wa Two Term Network, Mr. Bakari, karibu sana kwa dakika 2.
Halo, halo. Haya, kwanza kabisa ningependa kushukuru uongozi wa bunge hili. Bunge la Chokaa ni bunge kubwa na ni bunge ambalo liko na heshima na bunge zingine, na ni watu ambao wako na roho nzuri sana, na ndio maana leo wameamua kutukaribisha. Mmefurahi kufika hapa jamaa, wana Vijana Tujue Gava? Mmefurahi kuwa hapa? Haya, kabla niendelee zaidi, ningependa usafishe koo yako vizuri, alafu nadhani mko tayari, si ndio? Haya, tuseme Vijana Tujue Gava, Vijana Tujue Gava. Ah, bado hata haijafika kwa Ruto bwana. Unajua hii kitu, sikizeni kwa makini, hii kitu inapaswa ifike kwa meza ya rais, ni kweli? Haya, tunaanza mwanzo. Vijana Tujue Gava, Vijana Tujue Gava. Yeah, rais, kama ulivyoona, hili ni jeshi lako ambaye amiri jeshi mkuu katika hii movement yetu anaitwa Ken Ochieng ama Ken Olesos. Na mimi jina langu naitwa Bakari Kwenda Ngopeko na ni mheshimiwa at my own capacity. Ni mtu ambaye nimekuwa tested and approved na wananchi wa kule Kwale County, na baada ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu naenda kuwa MCA Mavumbo Ward, na hiyo haina negotiation. Ni kitu nimefanya research, it has already been approved. Kwa hiyo nia yangu ni kwamba nikishuka kule Pwani pia nishuke na watu kadhaa waweze kupata nafasi za kazi kule. Makofi hapo jameni. Sitaki kuwa mwingi wa maneno kwa sababu ya muda, lakini nataka niseme hivi. Hili vuguvugu la Vijana Tujue Gava limeanzishwa hivi juzi juzi, lakini vuguvugu ambalo kufikia sahihi limeteka almost the entire country na watu wengi wana register. Ndugu yangu, pote ulipo usiachwe nje. Lakini the main aim of this movement, it is to do civic education to the common mwananchi who does not understand ile kazi serikali imefanya ama haijafanya, kwa sababu pale mashinani kuna propaganda nyingi sana, si ni kweli? Kuna watu wanaambia watu usifanye William Ruto kwa sababu hajafanya kazi. Mimi niko hapa kuwaprovia, na ili vuguvugu kazi yake kubwa ni kuambia wananchi ya kwamba serikali imefanya kazi. Nataka niwaulize wananchi watukufu, Rais William Ruto katika ile bottom up economic transformation agenda aliahidi mambo ya affordable housing, zilijengwa ama hazikujengwa?
Imejengwa.
Hiyo ni ya kwanza. Rais aliahidi mambo ya Hustler Fund, mlipata ama mkupata?
Tulipata.
Hiyo ni ya pili. Rais aliahidi mambo ya Nyota Fund, mlipata ama mkupata?
Tulipata.
Hiyo ni ya tatu. Rais akaahidi mambo ya renovation of the State House, ilitengenezwa ama haikutengenezwa? Hiyo ni ya nne.
Imetengenezwa.
Rais akaahidi mambo ni mengi, employment of new teachers.
Walimu walipatiwa kazi ama kupatiwa kazi? Rais akaahidi mambo ya jobu majuu, watu walipata kazi ama kupata kazi? Sasa wewe ukisema serikali haifanyi kazi, are you out of your senses? Kwa hiyo sisi kama vuguvugu la Vijana Tujue Gava tunasema ya kwamba kazi yetu kubwa ni kufanya civic education kwa wananchi ya Kenya, kuwajulisha ya kwamba serikali imefanya kazi na ni haki ya Daktari William Samoei Ruto ambaye is a botanist, a zoologist and an entomologist akuwe re-elected for the second time. Lakini mkiendelea kuongea vibaya, tutatuma Cherargei apeleke mswada kule State House ya extension of terms, aende mpaka achoke. Kisha akitoka rais ambaye ataingia 2032 atakuwa ni Mjaluo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tujue gava. Vijana tujue gava. Na tuko ndani. Mimi langu ni chache sana, sitaki nipoteze muda. Kama kawaida, mimi kwa majina nafahamika kama political analyst. Hiyo ndio jina yangu ya siasa, na jina yenye iko kwa document zote ni Keta Nelson Mandela. I'm from Homa Bay, Mbita Sub County, Wando Village. Mimi ni aspirant na UDA ticket na wania kiti cha Waskilishi Ward kule kwetu Gembe Ward, na it is the non-negotiable. Sisi mimi naenda kuchukua hiyo kiti sababu mwenye tulikuwa tumepea hiyo kiti 2022 amepotea, sijui ameenda wapi. Mimi niko kwa William Samoei Ruto na sababu gani nasema hivi? William Samoei Ruto, ukiangalia vitu za William Samoei Ruto, huwezi hata saa hii, hata hii kwanza blackboard plus chalkboard plus hii nini, internet yote itakuwa imeisha na wewe bado haujamaliza mradi za William Samoei Ruto Kenya hapa. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. Saa hizi as we speak, William Samoei Ruto ameangazia maneno ya HELB loan, ameangalia module block ya vijana wa TVET, wale wa colleges, wale wa universities. Wajua wazazi walikuwa wanalalamikia kwamba education has become expensive, na cartels wote wenye walikuwa wanafanya hiyo kitu ikuwe ngumu, president amedeal nao perpendicularly. Saa hizi as we speak, tunaenda tukitoka hapa tunaenda mpaka huko kwetu. Saa hizi tuko na modern market Homa Bay County, Mbita, Waondo, na barabara imenyoroka. Ile barabara kama mnajua vizuri Homa Bay County, kuna barabara iko hapo between Rongo, Oyugis na Kisii na inaenda mpaka Kisumu. Saa hizi as we speak inawekwa lami. Tukienda pale kwetu Nyagwete huko Maguka, hiyo saa hizi Mbadi amefanya kazi hapo kupitia mkono wa William Samoei Ruto. Mambo ni mengi kwa William Samoei Ruto, hatuwezi maliza saa hii, na sisi tu kama vijana tujue gava, tuko na uhakika by next week, God willing, tunaenda State House. By next week, God willing, tunaenda State House. Chipukizi, naenda kukupigia simu leo nikitoka hapa, unipe ratiba kamili, alafu nipange watu wetu, na tuko na powerful Prime Minister Kenya na abroad, Ken Nywele Sauce, ambao somebody that I really respect so much because umeona venye amekuja na shangwe na mbwembwe. Huyu jamaa anatosha mboga atoshi. Anatosha mboga atoshi. Wenye wivu mtajinyonga. Mwezeni Brufen, asanteni sana.
Tujue gava. Na tuko ndani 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 ndani. Unajua watu wanatafuta serikali, sisi tuko ndani ya serikali. Tunatafuta nini? Ni kuilinda tu, si ndio? Haya, wacha mtu wa tatu atakuwa ni Mr. Kolomani. Akuja kwa hapo kidogo, dakika 2 peke yake, tukisonga mbele.
Na Wycliffe Likunda, but jina ya siasa ni Kolomani. Haya, members, Harambee! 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 Hapo ndio tuko. Mumesikia? Vijana tujue Gavani Haya, hapo mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao tuko hapa, tunapenda government ambayo ni yetu, na tumeona vitu Ruto Fanya.
Yetu. Sana.
Ruto amejenga barabara. Mimi kama mtu wa Western ndakuwa nachukua masaa 5, niko wapi?
Hey.
Niko
Yani la minywe.
saa hii, angalia railway.
Hey.
Railway inatengenezewa, ndakuwa naenda dakika 5 tu, niko wapi?
Mpaka kwa mlango.
Western. Mimi nataka kusema Bwana William Samoei Ruto, tuko na wewe kufa kupona, na tuta make sure umerudi kwa kiti, wapende wasipende.
Asubuhi na mapema.
Tunajua serikali inafanya kazi. Tuna wale watu wanatembea wakisema serikali ifanyi kazi. Vijana, serikali inafanya kazi ama ifanyi? Inafanya kazi ama ifanyi? Hapo ndio tuko mpaka 2032. Mwenye anataka kiti saa hii asiharibu pesa yake. Tulishamaliza.
Haya, asante sana. Wacha tupate mwanadada Edith kwa dakika 2 tu.
Hapo.
Yeah.
Yeah.
Wenye tumetembea nao na wageni wote nimewasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Amen.
Hamjambo tena? Mko uhai?
Kabisa.
Haya, juu mko hai, nataka mnijibu. Mko na swali langu. Nani hayuko tutam? Hakuna. Mko tutam wote. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Siku hii ya leo tumekuja hapa Chokaa kuwakilisha na kuwatangazia. Saa hii sisi ndio tuko kwa government ndani ndani ndani. Na penye uko we mrembo mwenye uko hapa, mumetu disappoint leo, mjitokeze mkuje hapa. Hatuwezi kuja na warembo wetu na tuwaachie. Tunarudi nao wanaume wa hapa, mlete warembo wenu. Naomba warembo wako. Ukiona tumeacha kazi zetu kukuja hapa, tunajua penye tunaelekea. Na hatunyamazi, tunatembea Kenya nzima, na tukiruhusiwa tunatoka mpaka nje ya Kenya.
Hey. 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 Hey.
Gavana ya Ruto, tutakutangaza mpaka nje ya Afrika.
Hey.
Hapa vijana tujue gava, hatujakuja hapa bure.
Hey.
Tumekuja na sababu. Ruto ametusaidia kwa mara mingi sana, ni vile watu hawaoni na huwezi kamilika siku zote, na ili ukamilike kabisa lazima tukurudie kwa hiyo kiti.
Hey. Hey. Hey.
Hiyo kiti lazima urudie.
Hey.
Mwanamke pay shot moja na atosheke, lazima urudie hapo. Ndio mimba ipatikane, lazima urudie. Ndio waone chenye unafanya, lazima urudie hiyo kiti.
Vile
Hizo empowerment tumefanya haijatutosha, tunataka uongeze. Wamama wote hawana kazi, na ukijaribu kuangalia wengi wana hustle hapa nje.
Hey.
Vibanda tukiweka kwa barabara tunabomolewa na kanjo.
Hey.
Tunataka kazi ndio tutolewe kwa hiyo barabara, tujengewe masoko.
Hey. Hey.
Penye tumetoka tunataka masoko kila pahali tunaenda. Tunaempower vijana kila mahali tunaenda. Hawa warembo hapa wana kazi ndio wako hapa saa hizi.
Hey.
Nataka wa empower. Ndio maana wako hapa leo hii.
Hey.
Na kama wangekuwa na kazi wangekuwa kwa kazi zao. Hao wenye wako hapa hawajapatikana juu wako kwa kazi yao. Lakini tunatoa wale wenye wana mpatikane hapa next Sunday tukirudi, tafadhali mkue hapa. Request yetu.
Majina yangu naitwa Christopher. Natoka huko Meru. Sasa hii mambo ya movement ya vijana tujue gava haiko Nairobi tu peke yake, iko mpaka Meru. Hiyo mambo ya Riggy G mliona akitolewa Siaka huko Nakuru huko.
Kwa koti kubwa.
Tunataka tufike huko Nakuru. Kwanza na ile moto yetu, msafishe kwa mzuri bwana. Mmekula bwana. Tuanzie. Vijana tujue gava.
Gavana yetu.
Vijana tujue gava.
Gavana yetu.
Haya. Nataka kwanza nishukuru kiongozi wa hapa, tuko kwa bunge la mwananchi ya Chokaa. Tunasema ni asante sana kwa kutualika hapa. Tumeshukuru. Kitu ya pili, nakuja kushukuru president wetu Bwana Kennedy Nywele Sauce.
Bunge Prime Minister.
Ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Makofi kwa president.
Kitu ya pili, nataka kuzungumzia. Mimi yangu tu ni machache ya watu wale watu wa mlimani. Hao watu sana wamenifurahisha sana. Wameona Riggy G wamemtoa ndugu yangu pale Nakuru jana. Koti zilikuwa zinapatikana huko kwa fence. Hiyo ndio kazi tunaomba tu Riggy G akienda kila pahali. Hatutaki tumpe nafasi hii Kenya. Akitaka kusafiri aende pale Wamunyoro. Kwanza Nairobi tunamgoja.
Hiyo ujinga ya one term watu ulikuwa unasema tu uliweka sijui nini kila saa hii sio Raila, kila mtu anaingia State House mpaka watchman, mpaka watchman.
Ako ndani bwana. Serikali
Kwani Riggy G mitego zenye uliweka mpaka watchman anapita anaingia. Saa hii tunataka Riggy G kwa heshima. Ruto, ile kazi tunakuomba tu ni moja. Ukishinda 2027 tunataka tu usinje Riggy G, sika yeye. Tunataka nyama yake. Tutakula mzuri sana. Mimi naingoja pale Meru. Ametudhulumu sana kwa miaka mingi. Mpaka anadharau kijana yetu hapa Kithure Kindiki, anasema na wasioprano. Ndugu yangu Gachagua, tunakungoja Meru. Yangu ni hiyo tu, asanteni sana.
Haya. Vijana Tujue Gava. Vijana Tujue Gava. Haya, Vijana Tujue Gava imetoka Kakamega. Umesikia Meru, umesikia Coast, umesikia Mbita, umesikia tuko Nairobi. Therefore, hii ni kitu yenye iko Kenya mzima, kila mtu ameikumbatia. Kwa hivyo tuko na mzee wetu ambaye lazima tena atusalimie tu kidogo dakika moja ndio tuweze kukaribisha president mwenyewe. Kwa hiyo mzee,
Kwa majina vile mnaniona, mimi naitwa Boma Yangu, na tuko katika vuguvugu hili la Vijana Tujue Gava. Vijana Tujue Gava.
Gavani yetu.
Vijana Tujue Gava.
Gavani yetu.
Kwanza nitashukuru sana eneo la Chokaa na wale viongozi ambao wako hapa, maana tumeshikana nao kwa ajili ya kueneza ujumbe kama vile serikali yetu inaendelea kufanya kazi pamoja na wananchi. Vijana Tujue Gava.
Gavani yetu.
Ya pili, nitashukuru rais wetu ambaye ni Nywele Sauce pamoja na ofisi yake kwa kupanga kutembeza na kueneza injili hii ya serikali kwa ajili ya kazi ambayo inatenda. Mimi mwenyewe kwanza nitaongelea kwa ajili ya Boma Yangu. Boma Yangu ni nyumba ambazo serikali imejenga kwa ajili ya kila mmoja. Kila mmoja ako na nafasi, awe kijana, awe mzee, awe mfanyabiashara, awe mama, awe msichana, awe mwanafunzi, umeruhusiwa kuchukua nafasi kwa ajili ya kuchukua nyumba katika Boma Yangu. Na ukitaka kufaulu, nenda katika Huduma Center, na ukitaka kufuatilia utapata sheria ziko pale kwa ajili ya nafasi ya nyumba yako. Wewe ingia ukadial 8332 hash ukapate nafasi ya kujisajili katika Boma Yangu. Usiende kwa propaganda za watu wenye wanakudanganya, na nyumba zinajengwa, watu wanachukua wenyewe, wenye wanasema hizo nyumba hazifai, wanachukua. Wanasema hizo nyumba hazifai, wanaenda kazi pale. Wanasema hizi nyumba hazifai, wanajenga pale kwao. Wanasema hizi nyumba hazifai, wanaenda pale wanachukua contract kwa ajili ya kupata fedha. Wanasema hizi nyumba hazifai, wanaenda pale wanachukua mshahara kwa ajili ya kulea familia zao, na huko wanakuja kudanganya wewe, wanasema hizo nyumba hazifai. Kwa hivyo nitasema nyinyi vijana na nyinyi wazee na kila mmoja, chukua nafasi, nenda angalia vile serikali ya William Samoei Ruto amejenga kila mahali. Hizo nyumba zinahitaji wewe, wacha kudanganywa. Inapofika mwakani, wacha ukabarikiwa na nyumba kwa ajili ya serikali ya Samoei Ruto. Vijana Tujue Gava.
Gavani yetu.
Ruto ni two term.
kabisa.
10 bila break. Shoti ni mbili.
asante. Vijana Tujue Gava. Vijana Tujue Gava. Asante sana. Mimi nami ndio nilikuwa nimewaambia jina. Naitwa Joseph Asamba, natoka Ikolomani, Kakamega County. Na nikisimama hapa hivi kwanza, wacha nipeleke risala zangu za rambirambi kwa seneta wangu wa Kakamega Honorable Boni Khalwale ambaye ameweza kumpoteza mke wake mpendwa. Kwa hivyo mimi kama mmoja na mwenyeji wa eneo hilo napeleka risala zangu za rambirambi nikiwa hapa Nairobi. Niko katika SG wa Vijana Tujue Gava. Na Vijana Tujue Gava ni vuguvugu ambalo limeanzishwa ili kufahamisha, kupeana civic education kwa watu wa Kenya kuhusu miradi za serikali. Naweza ambia Wakenya kwa hakika, William Ruto ameweza kubadilisha nchi ya Kenya, imekuwa a construction site. Na ikiwa a construction site inamaanisha ya kwamba ame create employment from development of affordable housing to infrastructure on roads to healthcare to agriculture to education. Hakuna mahali ambapo William Ruto hajaguza, na ndio tukagundua ya kwamba tusipofahamisha na kuelimisha Wakenya kuhusu miradi za serikali, watu ambao hawana maono mazuri na hii nchi watapotosha watu wetu. Na ndiposa mimi nikasema ya kwamba tumesimama kama vijana, tumesimama kama wazee, tumesimama kama wamama kuenda nchi mzima, kwa sababu mimi kweli ni Kakamega. Miaka zilizopita ungesafiri kutoka Nairobi ufike Kakamega kama hujawahi ona mradi ya serikali hata moja. Lakini saa hii nikitoka hapa Nairobi nikienda Kakamega, nikianzia hapa Mama Lucy naona kuna affordable housing. Nikifika Uhuru pale Jogoo napata kuna Uhuru Market. Nikifika Shauri Moyo napata kuna affordable housing. Naenda kidogo hivi tunaanza Rironi Mau Summit Road. Unaenda nayo ukiangalia pande hii kuna soko inajengwa. Ukiangalia pande hii kuna hospitali inajengwa. Unaingia ukimaliza affordable housing unapata ni soko. Ukimaliza soko ni shule. Mpaka Kakamega ukiingia, kazi ya serikali inaonekana na ime create employment. Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Na ndio maana tunasema hii gava ni yetu na tuko ndani na tuilinde ili hizi miradi ziendelee. Nchi yetu inapojengwa, vijana nao wanapata kazi, wamama wanapata kazi, both skilled and unskilled, formal and informal employment and job opportunities to our young people. If we cannot protect this government, then ile mipango mizuri ambayo serikali yetu iko nayo hatuwezi ipata. Ndio tupate matunda mazuri. Tumeona Ruto ameonyesha ya kwamba ako tayari kulinda na kutetea nchi yetu ya Kenya kwa mambo ya maendeleo. Mpaka tumulinde, tumpatie support ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Harambee!
Tuta!
Harambee!
Tuta!
Vijana tujue gava!
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava!
Gava ni yetu.
Asanteni sana. Wacha nichukue fursa hii niweze kurudisha katika bunge la Chokaa President ili aweze kutusongesha mbele. Asante sana.
Amepotoka mpaka amekuwa confused. Unapata siku hizi anatembea kwa rally zote, ameweka paybill kwa shingo ati achangishiwe pesa. Sasa nashindwa kuelewa ya kwamba mtu amekuwa SG na bado alikuwa senator, anapokea mshahara kila mwezi, na hii serikali inawalipa pia ndio wanapinga, alafu anajitokeza ya kwamba ako na paybill anataka tumchangishie. Hii 10 bob yenye tunapata huku chini bado anaitaka huko juu, na mshahara yake pia ukiangalia kitu amewaifanyia nayo Kenya pia huwezi ona. Hata mradi yoyote yenye amefanyia nchi huwezi ona. Kwa hivyo ukiwa mtu yoyote unatoka Nyanza, Western, na unaona barabara tunajengewa highway inaenda mpaka huko chini, tuongezewe na SGR, na bado una pumbazo wa akili unasema one term, hiyo asi umelaaniwa. Umelaaniwa mujalaaniwa. Alafu wameshikana na mzee wetu mwingine huko chini, amekunywa pombe siku hizi mpaka akili imegeuka. Sasa yeye pia anakuwa confused, anasema ati yeye ndio Sifuna, mzee mzima kama ule, kufuatana na kijana. Kijana pia amekuwa confused, ameweka paybill kwa shingo, kila mahali ni kuomba. Hata kama ni Gen Z, lakini watu wa Nyanza this time tugutuke sana sana, watu wa Siaya this time tusiende tu kuchagua ya kwamba tunachagua, tuangalie viongozi wale wanaweza saidia, lakini wale wengine wenye wamekuwa wanaturudisha nyuma kwa hiyo muda yote, this time imefika wakati tuwaambie kwaheri, si ni hivyo? Kwa hivyo sitaki kuongea mingi, maana tuko na mgeni mheshimiwa ametutembelea leo, Prime Minister.